Ya Rapcha nayo ilikuwaje?
Kazi ya Rapcha sasa, kazi za Rapcha ziko nyingi sana. Rapcha ni miongoni mwa wasanii ambao nimefanya naye kazi nyingi kuliko wasanii wote nafikiri.
Yeah.
Na 40 Missed Calls ni ngoma ambayo inapatikana kwenye To The Top Volume 2 nafikiri ni yeah.
Yeah.
Na mule kuna ngoma mbili. Ngoma ya kwanza kabisa ambayo kwenye playlist yake ngoma namba 1 inaitwa 99, ni ngoma ambayo nimemfanyia.
Mm.
Mm.
Na ngoma namba 12 ambayo ndio hiyo 40 Missed Calls ambayo kamshirikisha Vanilla, ni ngoma ambayo pia nimemfanyia.
Mm.
Ile ngoma ilikuwa sasa ina pressure kidogo kwa sababu unajua kitu alichokiimba ni kitu ambacho kimetokea kweli.
Mm.
Ile ilikuwa ni story ya kweli, kama watu wana kumbukumbu vizuri, ni story ya ilitokeaga ule msiba ule, mwana kampiga risasi sijui Mwanza, akampiga risasi
Yeah.
Mm.
mkewe na nini, alafu
Yes.
Mm.
baadaye yeye naye akajiua. Kwa watu wakawa na maswali, nini kimetokea, kulikuwa kuna
Mm. Saidi alikuwa anaitwa yule.
Mm.
mabishano gani, watu walikuwa hawajui kwa sababu alofanya hiyo hatia naye kajiua pia.
For sure.
Kwa hiyo Rapcha alijaribu kuingia kwenye mindset za wale watu waliotokea matukio, kujaribu kutengeneza story kwamba labda kulikuwa kuna mabishano ya design hii, ndio maana akatengeneza story mule kwamba labda ilikuwa hivi na hivi mpaka kufikia tukapata ile habari.
Mm.
Yeah.
Kwa alinicheki P-Funk kwanza, akamwambia bwana, kuna story hii na hii, nilikuwa najaribu kuongea na Rapcha aifanye. Kwa hiyo nimemuelekeza hii story, nataka idraft vizuri, ipo kwenye namna ya kuidraft, lakini ilibidi aidraft juu ya mdundo kabisa. Kwa nimewapa hii kazi ma producer zaidi ya 10 na alinitajia wote, na ni maproducer ambao wanafanya vizuri mainstream, yani ni maproducer wakubwa kabisa.
Mm.
Sema nimewapeni hii kazi, mpo zaidi ya 10, tunahitaji hichi kitu kifanyike katika ubora wa hali ya juu, kwa sababu tunajua Rapcha ni mkali wa storylines na nini, vitu kama hivi. Kwa akawa anasema mimi nataka hichi kitu tupate kitu kama Lisa, yani kama ilivyokuwa Lisa na nini au zaidi ya pale. Akajaribu kushana mimi, alikuwa nafikiri mtu wa kwanza ambaye ilibidi afanye ile ngoma alikuwa ni Rayvanny.
Mm.
Alikuwa ni Rayvanny ndio ilibidi afanye ile chorus. Kwa mzee P-Funk alimcheki Majani na I mean Rayvanny, bwana inabidi tufanye kitu cha design na hii na hii, akamuelezea kama alivyonielezea.
Rayvanny.
Rayvanny akasema basi hiyo imekaa poa sana. Mimi nafikiri tungepata mziki ambao unaweza ukanifanya mimi nikaimba nikawa comfortable kuimba, na Rapcha akachana pia akawa comfortable kuchana. Yaani mziki ambao unaweza kutufanya wote tukafanya vizuri. Hapo mzee ndo aliponiambia bwana, hii kazi nimewapeni mpo zaidi ya 10, na kila ambacho kitakuwa kinatumwa na mtu nitakuwa namfikishia pia Rayvanny moja kwa moja, awe ana suggest beat gani ambayo atakuwa nayo comfortable. Kwa hiyo tusipotumia beat yako usijisikie vibaya, tunahitaji kitu kizuri kama family, ndio maana tumejaribu kushare kwa wingi. Kwa hiyo zikatumwa beat, nafikiri beat yangu ilikuwa kama sio ya mwisho, ilikuwa yani nilikuwa nimechelewa chelewa kutuma. Lakini kuja kutuma mzee akaniambia nitakurudia. Baadaye akanirudia akaniambia bwana Rapcha akaniambia bwana Rayvanny kaielewa hii. Kutoka hapo mzee akaniambia bwana Rayvanny kaielewa hii, lakini mimi mwenyewe hii nimeielewa sana. Kwa hiyo nafikiri humu tunaweza tukapata kitu. Na mtu ambaye kafanya vocal alikuwa ni Yogo ambaye pia alifanya beat nafikiri, na Yogo naye akasema bwana hii ndio noma.
Mm.
Kwa ilikuwa kwa design hiyo, lakini ilikuwa na pressure kubwa pale, tulikuwa tumekaa studio pale, tupo na kina Nito kina nani, kwamba sasa hapa kina Frankie tunafanya kitu gani hapa, kwa sababu tayari watu ambao nimetajiwa ni watu ambao wana appreciate uwezo wao, ni noma, na ni watu ambao nawasikia na
Mm. Noma, yes.
Mm.
wakubali. Kwa tukawa tunakaa hapa tutafanyaje sasa hapa mbele ya watu wote hao, inabidi nitume beat yangu hapa afu ipite, na ukiachana na hao watu nao wakubali, kuna Rayvanny pia inabidi asikilize aseme noma.
Mm.
Ya, lakini mwisho wa siku ilikuwa hivyo na ikafanikiwa kufanyika.
Yeah.
Mipango nafikiri haikwenda kama ambavyo wamepanga, labda sijui ratiba zao.
Mm.
Rayvanny
Hakushiriki, ikabidi akae Vanilla.
hakuweka yeye. Baadaye akaona muda unaenda, ikabidi okay Vanilla.
Mm.
Yeah.
Na wengi walikuwa wana question kwenye upande wa sound tune yako ambayo sisi tunaijua, si unajua? Yaani kwa sababu tunahakika kwamba ingetumika pale ingewezekana ikawa noma zaidi. Pia hiyo walikuelezea ama ilikuwa ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ni mada kidogo ambayo ilizua tafrani kidogo na conversation ndefu sana ambazo tuliongea sana na Rapcha, sababu ile nilisikiliza ile ilitoka usiku, ile playlist ya Rapcha ile To The Top Volume 2 ilitoka kama usiku
Mm.
Yeah.
nafikiri saa 11 hivi. Mimi nakuwaga nachelewa sana kulala. Saa 11 hivi naangalia ka posti, naanza kupitia na kuja kukutana na Ngoma namba 12 haina saini yangu, na mpaka inaenda na kila kitu ilikuwa ina saini na kila kitu. Unaona haina saini yangu, na nikipitia ile artwork na haiandiki pia kwamba hiyo ngoma nimeproduce mimi. Ikabidi nimcheki Rapcha, nikamwambia bwana, hii imekaaje hii? Sijasikia saini. Akaniambia bwana, hujasikia saini? Eh, bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Nikamwambia sawa, kwenye artwork sijaona pia credit kwamba nimefanya hii ngoma na sijashare na mtu, hii ngoma haijarekebishwa kitu, nimefanya kila kitu kinachosikika ni kama ambavyo nimekifanya kilivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa imekuwaje? Rapcha ndo akajaribu kunielezea pale, akanielezea vitu vyake vingi na nini. Baadaye akasema kwenye artwork itakuwa tu ni errors za graphic design labda. Kwa akasema namcheki Baisali sasa hivi.
Baisali sasa
Namcheki Baisali arekebishe sasa hivi, akamcheki Baisali pale akarekebisha, akaishusha ile post aliyoweka akapost, japo tayari ilikuwa imeshakuwa ina watu wengi.
Akapandisha hiyo.
Akaishusha pale akapandisha hii ambayo inaandika namba 12 produced by Papa 40 missed calls na vitu kama hivyo. Kwa kulikuwa kuna misunderstanding kidogo, na
Kwenye hiyo sign, kwenye beat, sababu za msingi ni nini? Alikuwa anazungumza nini Rapcha? Alikuwa anasema ni nini? Yaani kwa nini hatujaisikia?
sasa kuna vitu ambavyo vinaweza kuwa wazi na kuna vitu ambavyo nafikiri mimi na Rapcha tuliongea tukaviweka sawa zaidi, vinaweza kuwa vina manufaa sana kwa wasikilizaji, lakini mwisho wa siku ilikaa sawa, na ndio maana hata ilivyoachiwa ukaona pale wana mention na nani, na kila mtu aliyekuwa ana post alikuwa na mention kwamba produced by nani, produced by nani, lakini mwisho wa siku ilikuwa tayari ngoma imeshatoka, haiwezi kurekebishwa.
Yeah, for sure. Yeah. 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 Yeah, ukirekebisha sasa wengine wanakuwa nayo yenye sign, wengine wanakuwa na ile ambayo ina sign.
Yeah.
Sasa kingine nzuri nimeonaga washikaji wengi unakuta labda mfano hata kwa itu isiyotokeaga ngoma isha kufanyaga alafu sound ikaenda ikawekwa ya producer ambaye kafanya final zile tu vocal nini ikawekwa pale. Lakini bahati nzuri ya Rapcha hamna sound kabisa, si ndio?
Yeah, yeah.
Imeenda plain kabisa. Kwa nahisi
Yeah, so lakini kuna namna ambavyo unaona labda kuna credit imepungua kwako au kuna chochote ambacho kimepungua kwako kutokana na kutokuwepo kwa hiyo sign.
Credit nafikiri kuna kitu ambacho kimepungua kwa sababu watu wengi wana ule wimbo umeenda hadi namba 1 kwenye trend tunajua. Na watu wengi hawajui. Yaani kuna mtu anaweza kaja pale akiona umeposti ndo anakuambia bwana hii umefanya wewe kumbe. Ah, nayo hii naikubali sana mama. Kwa hiyo inawezekana ingekuwa kuna sign watu wengi ambao wananifahamu wangekuwa wanajua zaidi kwamba bwana hii track kafanya ndugu yetu na vitu kama hivyo, lakini wengi wamekuwa wakijua kupitia mimi nikimwambia au akiona nimepost. Yeah, kwa kulikuwa kuna vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.